On the beat.
Afande, kazi ulotutuma tutafanya kwa usahihi, tutaongeza bidii kwenye utendaji. Dhamira ni kukuza uchumi na kutoa elimu kwa vijana wa taifa hili, hilo ni jukumu letu. Raia na mali zake ni jukumu letu kuwalinda wa taifa hili, hilo ni jukumu letu. Umevishwa nishani na Rais Hussein Mwinyi, juhudi na ufanisi afande daima wewe. Unachekecha akili kutafuta lile na hili, kuiweka JKU kwenye nafasi mzuri, na unapenda sana michezo kanali daima, we kiongozi shujaa, hongera hongera. Na unapenda sana michezo kanali daima, we kiongozi shujaa, hongera hongera. Jambo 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 jambo. Alokuleta JKU hakukosea, zetu baraka baba twakumiminia, akuepushe na mabaya twakuombea, ukae salama baba. Sura na tabia yako baba wafanana, kanali daima.
Ya timu zote mbili pengine uwanjani nitumie nafasi hii kutangaza vikosi vinavyoanza kwa timu zote mbili. Nikianza na mwenyeji wa mchezo, timu ya JKU ambao wamevaa jezi nyekundu zikimachiwa na rangi nyeupe. Golikipa ni Ahmed Isa Haji ambaye amevaa jezi namba 1 akisaidiwa na Hassan Makame Juma jezi namba 4, Yakub Omar, Orawale Gabriel, lakini pia yupo Omar Said Sadi. Timu ya JKU inanolewa na kocha mkuu Haji Ali Nuhu, ndiye mwalimu wa JKU na akisaidiwa na Mselem Sultan akiwa pia na rangi nyeupe. Golikipa namba 1 ni Suleimani Saidi.
Kutoka uwanja wa Mao A, na matokeo ni 0-0 JKU wala KVZ. Lakini kwenye uwanja.
Siku ya kesho kutakuwa na michezo minne ya FA Cup, ambapo mchezo wa kwanza utapigwa majira ya saa 8 kamili. Umetoka mchezo ukiisha sare, tunakwenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, na bingwa wa FA Cup kwa upande wa Unguja atacheza na bingwa wa kanda ya Pemba na baadaye kumpata bingwa mmoja wa Zanzibar ambaye atatuwakilisha kwenye michuano. Itakuwa ni siku ya mwisho kabla hatujaanza rasmi michuano ya dakika 90 mchezo kati ya JKU na KVZ.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Tumeweza kuona ligi kuu ya Premier League visiwani Zanzibar ikiendelea kwa kasi, na leo hii tumeona wakipambana JKU dhidi ya KVZ na hatimaye kila mmoja akajinyakulia pointi moja muhimu licha ya kukosa pointi tatu kwa kila upande. Tumeweza kuona viongozi, washabiki wakiwa na hamasa kubwa juu ya game hii, lakini si hivyo tu, hebu tuende tukamsikilize kocha wa timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi akitueleza ni namna gani amejiandaa mchezo na hatimaye leo hii kujinyakulia pointi moja dhidi ya KVZ.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kumaliza mchezo salama na kwa mazingira yalivyo ambacho ulichoniuliza. KVZ ni timu nzuri na ni timu kubwa. Kile ambacho kimeonekana ni kitu ambacho tumekiangalia kwenye mechi yao iliyopita na sisi kwenye mechi yetu ambayo tumemaliza, na tulijua KVZ watakuja na mpira wa kucheza. Kwa sisi tumewacha muda mwingi wacheze kwa sababu tunahitaji yani wafanye makosa. Kila wanapofanya makosa sisi ndo tunatumia hiyo time, na nafikiria mmeona kitu ambacho kimeonekana na sisi tukaboresha. Au vipi tukiweza kuwin mipira ambayo wao wanafanya makosa, tunafanyaje? Tunacheza au vipi tunaweza kuwashambulia? Na ndio maana yani sisi tukiwin mipira turudi nyuma, tunaenda mbele kwa ajili nyinyi mnakuwa mara nyingi sana mmeshaondoka. Kwa hiyo sisi tunatumia udhaifu ambao nyinyi mnaofanya. Kwa hiyo it's good game na ilikuwa mechi nzuri, na ndio maana nimetangulia kusema KVZ uchezaji wao walikuwa wanategemea sana kucheza ndani. Sasa sisi tulikuwa tunawalazimisha wao wafanye makosa, na kama uliangalia D mwanzo alikuwa na huyo ambao umemzungumzia alikuwa anacheza namba 10. Kwa hiyo mazingira ambayo yanaendelea ndani ya kiwanja ndio wewe unapata moment ya kutengeza kitu ambacho nakitaka, na ndio maana nilibadilisha D kumshusha chini, alikuwa anacheza chini kumsogeza juu. Baadaye kwa kujua mimi yani kwamba wanapofanya makosa D ni mchezaji ambaye anaweza kaona mazingira kwa haraka. Kwa hiyo akiwini mpira anaingiza kwenye sehemu ambazo wao wanakosea, na ndio maana sisi tulikuwa tunafanikiwa. Na D ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza na ana uwezo ambapo tunaharibu akaweza kutengeneza, na ndio maana yani nikajaribu kubadilisha, mwisho wa siku sisi tukafanikiwa. Haikuwa kwamba sisi tu yani shida yetu wao kucheza, kwetu sisi ilikuwa sio shida. Shida yetu sisi tuwalazimishe wafanye makosa, na wanapoingia sehemu ambayo sisi yani tunahitaji wafanye makosa na walikuwa wanaingia, mwisho wa siku sisi tukajiona ni watu ambao wana faida, kwa maana sisi tumetengeza nafasi nyingi zaidi kuliko wao. Hakuna nafasi ambao wao wametengeza ambao wametufanya sisi tuka break kwenye hizo position wakatutoa.
Na ndio maana wao wanaishia kwenye sehemu ambazo sisi tunataka, na ndio maana sisi tumefanikiwa. Kwa hiyo nafikiria mpira unabadilika kutokana na situation inavyokwenda uwanjani. Hicho ndio maana sisi tumepata advantage, tumepata nguvu ya kuweza kufanikisha hilo. Shukrani.
Tuone ni kwa namna gani ligi hii ya PBZ Premier League ikiendelea katika hatua inayofuata, na tunaona Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia timu yake hii ikifanya vizuri katika mechi iliyopita, lakini hali kadhalika hii, je, kwa timu inayokuja Jeshi la Kujenga Uchumi linajipangaje, hususan katika kuona ni kwa namna gani inaendelea kufanya vizuri na kutetea ule ubingwa wa ligi kuu visiwani Zanzibar. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.